Kidogo. Tumefanya naye kazi nikiwa district leader wa Kariobangi the year 2023 2024, akiwa kiongozi wetu wa station, tukapanga kampori kwenda Masai Mara. Hiyo kampori kwa kazi aliyofanya akishirikiana na Teacher Felix, kampori ya Masai Mara haikuwa vile tulivyoenda huko 2022. It was better. It was well organized. Na mwaka huu ofisi pia ikampatia jukumu la kuandaa kampori pale Masai Mara. Natumai mwaka huu it will be much better than 2024. Si ndio kiongozi? Can you just wave again? Kiongozi Emily kutoka Nairobi East. Tumefanya naye kazi. Naomba mtu asikose. Kama wewe ni pathfinder ama adventurer wa 8 and 9 years, usikose kwenda kampori. Usikose. Kuna mazuri huko. Hata kama hutaenda kule Masai Mara, huko Masai Mara Park, along the way itakuwa ni tour. Utaona wanyama, utaona wanyama mkifurahia na kuelekea wapi? Kumtumikia Mungu pale katika campsite yetu. Kuko safe, by the way, kuko safe, msijali. Hakuna mambo madogo, mambo yenyewe yatafanya mtu aogope. Wanyama wakikuja usiku, hakuna, it is well fenced na ni pazuri sana. Tukutane wapi? Mwambie jirani yako tukutane Masai Mara. Mwambie tukutane Masai Mara. Tukutane Masai Mara. Mimi niko nyumbani, hata nikitoka hapa saa 10 sitaenda huko mahali nakaa. Nitatafuta vichochoro hapa, though nimesahau njia, tang'ang'anya mpaka niende nyumbani. Can even sleep here today. Niende kesho. Mimi niko nyumbani. Tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, asante kwa ibada ya leo. Tunapoenda kuzungumza mawili matatu, tunaomba tuzungumze sisi, bali wewe ndiwe upaze sauti, tunene, unene na tupate kukusikia. Kaa nasi, nena nasi, zungumza nasi Baba wetu, nasi tutakusikia. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Mada itakayotuongoza inasema hivi: hakuna njia nyingine. There is no other way. Hakuna njia nyingine. Hakuna. Mwambie jirani yako, hakuna njia nyingine. Hakuna kabisa. There is no other way. Obey and live. Sema obey and live. Amini na utii. Nitajaribu kwenda kwa haraka ili tumalize haraka. Mimi ni mwalimu wa hesabu. Na unajua walimu wa hesabu huwa hawatoki kwa class haraka. Huwa wanafunza wakati kengele imelia, mwingine amekuja, anasema kwa mlango, anambia 1 minute, 1 minute. Mimi naendelea pale. 2 minutes, 2 minutes. Mimi naandika andika kidogo kidogo, nimechukua 10 extra minutes. Lakini uzuri hapa sifunzi hesabu. Kwa hivyo tutafanya summary ili tumalize haraka. Bwana Yesu asifiwe. There is no other way. Hakuna njia nyingine. Soma kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Kama kuna msomaji, twende hapo kwa haraka haraka ili tumalize kwa wakati. Kitabu ni cha Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Hakuna njia nyingine. Hakuna kabisa. Hakuna, hakuna, hakuna njia nyingine. There is no other way. Trust and obey the Lord. Kitabu ni cha Ayubu 14 mstari wa kwanza. Kama hakuna mtu amefika, nitasoma. Inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Nimekuwa hapa 10 years ago, ama ni 11, 2015, 11 hapo, 11 years ago. Ni kama tu jana, ni kama tu jana. Na miaka tayari 11 imeisha, 11 imeisha. Kama nilikuwa 20, sasa niko 30. Kama nilikuwa 25, sasa niko 35.
Muda unasonga, muda unayoyoma. Maisha yetu ni kama kivuli, hukimbia, hutoweka. Siku za kuishi kwetu si nyingi, ni kidogo. Na hata kama ni kidogo, imejaa tabu, magonjwa huku na huku, vifo huku na huku, watu wanalia, watu wanahangaika, watu wanateseka. Ni maisha ya mateso. Na chanzo cha mateso ni nini? Chanzo cha kuhangaika, chanzo cha kuteseka, kuishi kwa kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Zaburi kitabu cha 90 mstari wa 10. Zaburi 90 mstari wa 10. Zaburi 90, mtu amefika hapo? Ukifika haraka unasimama, unasoma, tunasonga. 90 10. Oh. Ende kwa haraka. Zaburi 90 mstari wa 10 inasema, soma.
Ni miaka
Yetu ni miaka ngapi? Ni 70. Kama sasa uko na 50, bado ngapi? 20. Kama uko 30 sasa bado ngapi? Siku zetu za kuishi sio nyingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Tunaambiwa ni miaka ngapi? Hebu soma, soma, soma. 70, ehe.
Na ikiwa tuna nguvu
Na ikiwa tuna nguvu ni 80.
miaka 80,
80, 80, 80, 80. Ehe. Soma.
Na kiburi chake ni taabu
Na kiburi chake ni taabu Na ubatili.
na ubatili. Maana chapita upesi, itakomea mara.
Chapita upesi, Itakomea mara. Siku zetu za kuishi si nyingi, ni kidogo. Mambo ni mengi, tunafedheheka, tunahangaika, tunateseka huku na huku, majanga, mara hili likimalizika lile, hilo likiisha hile. Siku zetu ni kidogo. Na hapo awali, je, watu waliishi vipi? Twende kitabu cha Mwanzo 5. Hapo awali, je, pia wao walikuwa na 70? Twende kitabu cha Mwanzo 5, soma mstari wa 18. Twende kwa andiko.
Biblia inasema kwamba Yaredi akaishi miaka 162.
Inasema Yani aliishi miaka ngapi?
162.
120 na ngapi?
62.
62, 162, 162. Aha, nini kafanyika?
Akamzaa Henoko.
Yani siku hizo watu waliishi miaka mingi, yani uishi miaka 162 ndio uweze kuzaa. Kama ni leo 162, kama angekuwa hata kuamka huwezi amka, hata macho uoni, na unateseka hadi kuoga unaogeshwa. Kama inaweza kuwa, but ni rare, ni rare. Watu waliishi miaka mingi hapo zamani. So endelea mstari wa pili hadi soma hiyo 18, ehe, malizia.
19.
Ehe.
Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800, akazaa wana waume na wa kike.
Baada hapo aliishi zaidi ya miaka 800. Unaposoma 15, 25, watu walikuwa wanakaa hadi miaka 900. Hey, jamani, si ningezaliwa wakati huo? Mbona nilizaliwa saizi? Wakati huo, hey. Miaka 900, 900 years. Watu walikuwa wanakaa. Na Henoko akazaliwa. Na ukisoma 24 inasema hivi, 23, siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko aliishi miaka 365. Si ati alikufa. What happened? Soma hiyo 24.
Henoko akaenda pamoja na Mungu.
Henoko akaenda pamoja na Mungu. Henoko alifahamu ya kwamba hakuna njia nyingine. Henoko alifahamu hilo, akatembea na Mungu. Soma, maliza.
Naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Naye akatoweka, Mungu akamtwaa. Henoko hakuonja mauti. Kwa nini Henoko hakuonja mauti? Na adhabu ya kifo ni kwa wanadamu wote.
Henoko alikuwa different with others. Henoko aliwaza ya mbingu. Henoko alimfikiria Mungu. Henoko kutembea kwake, kufikiria kwake na mambo ambayo aliyapenda, aliyawaza ya mbingu. Henoko alifahamu ya kwamba uzima unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa imani Henoko alitembea na Mungu, hakuonja mauti. There is no other way. Watu waliishi miaka 900 na tukafika katika kitabu cha Mwanzo 6. Tena Mungu akaona hii miaka 900 hii, hey. Mwanadamu anaishi miaka 900 na dhambi ikazidi kukolea, miaka 900 ikapunguzwa. Soma kitabu cha Mwanzo 5:5 mstari wa 5 na wa 6. Bwana,
Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930.
Kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5 inasema hivi.
6 inasema,
5, 6:5.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika.
Unaposoma 5 kwanza ndio usome 6. Bwana akaona,
Nianzie Bwana. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
ndiyo, kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Kusudi ya mambo ambayo Henoko aliyoyawaza, aliwaza ya mbingu. Lakini mwanadamu kukaa miaka 900 na kusudi alilo nalo anawaza mabaya. Soma 6.
Bwana akaghairi kwa kuwa anamfanya mwanadamu duniani,
Bwana akajuta. Bwana akajuta. Ehe. Ni kwa nini aliumba mwanadamu? Soma.
akahuzunika moyo.
Akahuzunika moyo.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
namfuatilia mbali mwanadamu.
nitamfutu. Ehe.
Nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani.
Ndio. Kabla ufike hapo, soma mstari wa 3.
Mstari wa Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Bwana akasema nini? Ehe. Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Kwa miaka ambayo wewe umeishi, ambayo si nyingi, ni kidogo tu, kidogo. Katika miaka yako umekuwa ukishindana na roho wa Mungu ama umekuwa ukiitii sauti ya Mungu? Bwana anasema roho yangu mie haitashindana na mwanadamu milele. Siku zake za kuishi zitakuwa ngapi? 100 na ngapi? Na 20. Ikakuja down. Tena ikawa worse. Tena ikafika ngapi? 70. Sijui in the next, kama Yesu atarudi in the next 200 years, kama watu watafika hata 50 years. I don't know. Because mababu zetu walikuwa wanakaa, waliishi hata hiyo watoto walifika. Lakini mambo yamebadilika. Vyakula, nini, mitindo yamebadilika. Sijui kama watafika hata 50. Yesu arudi atupeleke nyumbani. Tumechoka. There is no other way. There is no other way. Torati, fungu letu kuu. Torati 30 mstari wa 19 na 20. Bwana anatuambia nini katika kitabu cha Torati?
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hii leo,
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Mbele yako kuna uzima, mbele yako kuna mauti. Mpendwa, mambo ni mawili, si matatu. Mambo ni mangapi?
Mawili.
Mambo ni mangapi?
Mawili.
Si matatu, ni mangapi? Ni na nini? Uzima na nini?
Uzima na mauti.
Na mauti. Chagua moja. Chagua moja. Ubaya hata kama tumeshapatiwa leakage katika uchaguzi wetu, tuchague uzima, lakini bado wengi wetu tumekwamilia mauti.
Unapotazama kisa cha Sodoma na Gomora, wakati ambapo Lutu aliambiwa nenda uongee na mtu yoyote watoke katika mji huu, lakini Lutu alipoenda, Biblia inasema hivi, Lutu akawa ni kama anacheza cheza mbele ya wakweze, hawakusikia sauti hiyo. Baadaye ikafika asubuhi, Lutu bado anakawia kawia, wanaambiwa mji huu unaangamia, mji huu unaangamizwa, tokeni. Bado Lutu anakawia kawia, ikabidi malaika awashike mkono kwa nguvu na akawatoa nje ya mji, na wakaambiwa nendeni, msiangalie nyuma. Lakini mke wa Lutu, moyo wake ulikuwa Sodoma, akatazama nyuma, akachagua kifo. Akawa nini? Akawa nini? Mbele yetu mambo ni mawili. Kuna uzima na kuna mauti. Kuna baraka na kuna laana. Chagua moja. Chagua uzima. Chagua baraka. Maliza fungu, Kumbukumbu la Torati 3:19 na 20.
Mambo ni mawili ambayo ni uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai.
Soma 20.
20 inasema kumpenda Bwana Mungu wako
ili uchague uzima, mpende Bwana Mungu wako na uitii sauti yake.
kuitii sauti yake,
Mpende Bwana Mungu wako, itii sauti yake. Endelea.
Na kushikamana naye.
Na kushikamana naye achiapo. Mpende Bwana Mungu wako, itii sauti yake na ushikamane naye, jinsi ambavyo Henoko alivyoshikamana na Mungu wake. Henoko akawa kitu kimoja na Mungu wake. Ni kwa kutii, ni kwa kusikia, ni kwa kushikamana na muumba wako. Hakuna njia nyingine. There is no other way. Tunapoelekea kumaliza, Tito 2:11 na 12. Katika maisha haya Mtume Paulo anatusihi tufanye nini? Katika ulimwengu huu wa sasa, Mtume Paulo anatusihi tufanye nini? Waraka wa Tito 2:11 na 12.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunguliwa,
nayo yatufundisha kukataa ubaya
nayo yatufundisha kukataa ubaya. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya, kukataa usengenyaji, kukataa uongo, kukataa kufanya kazi siku ya Sabato. Neema ya Mungu inatufundisha kukataa kuwachukia wenzetu. Neema ya Mungu yatufundisha kukataa maovu na kumfuata na kusikia sauti ya Mungu. Maliza andiko.
Na tamaa za dunia, za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi,
Ndio. Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio ulimwengu wa baadaye, sio ulimwengu uliopita, katika ulimwengu huu wa sasa.
na haki, na katika ulimwengu huu wa sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapomsubiri Bwana atupeleke nyumbani. Kitabu ni cha Isaya. Kitabu ni cha Isaya 25 mstari wa 8 na wa 9.
Biblia inasema, amemeza mauti hata milele.
Inasema, Bwana amemeza mauti hata milele.
Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
Na Bwana Mungu atafuta machozi yote. Ijapokuwa umesumbuka, umeteseka, Umefedheheka. Bwana anameza mauti na anafuta machozi ya waja na wanawake. Maliza andiko.
Na aibu ya watu wake, ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
Na aibu ya watu wake. Ndiyo. Bwana amenena hayo. Maliza katika siku hiyo.
Katika siku hiyo watasema,
Katika siku hiyo watasema,
tazama, huyu ndiye Mungu wetu,
huyu ndiye Mungu wetu,
ndiye tuliyemngoja atusaidie,
ndiye tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Yesu wetu, huyu ndiye Bwana wetu, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Ni ombi langu mpendwa, katika siku hiyo utasimama pamoja na washindi wote ukisema, huyu ndiye Mungu wangu, huyu ndiye Bwana wangu, huyu ndiye kimbilio langu niliyekuwa nikimgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Mtume Yohana anasema nini? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 20. Maliza andiko tukimaliza.
Biblia inasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya hasema,
Inasema, yeye mwenye kushuhudia haya asema, naam, naja upesi.
naam, naja upesi, Amina, na uje Bwana Yesu.
Amina. Na uje Bwana Yesu. Amina. Na uje Bwana Yesu. Kama ni ombi lako, kama ni usemi wako pia, unasema amina, na uje Bwana Yesu. Kuja Bwana wangu, nimechoka na maisha haya, nimechoka kutenda dhambi, nimechoka kufanya maovu, ninatamani tembee na wewe Mungu wangu. Ujapo mara ya pili useme, wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiye Yesu wangu. Amina. Na uje Bwana Yesu. Simama tuweze kuomba. Wimbo nambari 14.
Nitembee nawe Mungu, tuimbe. Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoki, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia
Baba na Mungu wetu, uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Baba yetu ukae juu kati ya makerubi wawili, Mungu wetu ambaye ulituumba, ambaye unatufahamu kuingia kwetu na kutoka kwetu, unatufahamu fika kwa maisha yetu. Mungu wetu, wewe ndiwe Bwana wetu, hatuna Mungu mwingine. Sabato hii ya leo Bwana, umetukumbusha ya kwamba hakuna njia nyingine ya kupata uzima wa milele ila ni kwa kukufuata wewe, kwa kutembea na wewe, kwa kushikamana nawe na kwa kutii sauti yako. Ewe Mungu wetu, dunia hii ya dhambi hata nasi tumechoka. Tunaomba urudi haraka, urudi haraka kabisa, utupeleke nyumbani. Tumechoka kuteseka, tumechoka kuhangaika, tumechoka na vifo na magonjwa na taabu na shida. Tunataka Bwana utupeleke nyumbani, tuishi maisha ambayo umesema umemeza mauti milele na utafuta kila chozi. Hiyo ndiyo ombi letu Bwana. Tunaposafiri, tunapotembea katika ulimwengu huu, tunakanyaga vumbi, tunakanyaga matope. Baba, tunaomba utuoshe, ututakase. Tunaomba utusamee maovu yetu. Tunaomba uyanakili majina yetu katika kitabu cha uzima. Na ujapo mara ya pili, sisi sote tuseme, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Bwana wetu, na tufurahie na tushangilie wokovu wako. Ndilo ombi letu Bwana. Tunaomba na tunasema amen.